Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze habari za michezo. Kama ambavyo tunafahamu timu zetu nne zinakwenda kutuwakilisha kimataifa na zote tayari zimeshasafiri, lakini bado Singida Black Stars kesho asubuhi na mapema wanaianza safari yao kuelekea Burundi. Leo tupo kwa kijana wa mama JUSTINE KESSY. Tuzungumze naye machache hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye michezo. Bana Kessy, heshima yako bana.
Haya sana, namshukuru Mungu. Bwigane muda mrefu eh?
Muda mrefu kwema, lakini
Nimekuwa nakutesa wewe. Usijali, Mungu ni mwema, tumekutana na hakika mimi nafurahi kukutana na nyinyi. Chombo kikubwa, chombo ambacho kinafanya kazi kwa weledi na nidhamu pia. So tuko pamoja.
asante sana Bwana Kessy, kabla hatujaanza kuzungumzia mengine, nikupongeze kwanza wewe kama balozi wa Premium Security, timu yako imeshinda ubingwa kwenye bonanza lile la maveterani ambalo limeandaliwa na Umoja wa Wachezaji wa Zamani, Tanzania Football Legends Association. Kwanza hongera sana kwa hilo.
Shukrani za dhati nizitoe kwenu nyinyi kwanza Bwigane na vyombo vya habari ambazo viliweza kuanikiza tukio hili au event hii. Lakini shukrani za dhati ziende kwa CEO wangu Abeidi Mvuma na timu nzima ya Premium Security. Shukrani za tatu ziende kwa timu nzima ambayo ilikuwa iko chini ya Premium Security ambayo imeweza kutoa taji hilo kwa mlengo wa kuhakikisha kwamba tunaboresha na kukuza vipaji na ushirikiano na jamii. Zile inaitwa CSR. Unarejesha kidogo kwenye jamii yako. Lakini ikiwa kama balozi, afisa habari, lakini kiongozi wa kufanya mawasiliano wa taasisi ya Premium Security kama JUSTINE KESSY, niseme nafurahi kuona vyombo vya habari vinatambua mchango wa Premium Security kwenye jamii. Hiyo ndo ilikuwa kwanza shukrani yangu ya dhati. Yes.
Bwana Kessy, tunakwenda kushuhudia mechi nne katika viwanja vinne tofauti kwa upande wa timu zetu za Tanzania. Yanga, Simba, Azam FC pamoja na Singida Black Stars wanakwenda kuanzia nje ya Tanzania. Azam FC watakuwa Zanzibar, lakini ni away kwa upande wa ratiba. Tuzungumze hapo, nafasi ya timu zetu nne kwenye michuano hii ya kimataifa, hatua hii unaionaje?
Katika speaking of hatua, Tanzania tuko pahala pazuri. Sio rahisi kiasi hiko tuweze kuinua midomo yetu na kuhakikisha tunaropoka kusema kwamba tuna uhakika wa kuingiza timu nne kwenye hatua ya makundi, kombe la shirikisho timu mbili na klabu bingwa barani Afrika timu mbili. Kwa kweli tumepiga hatua. Yaani tunaiona kabisa hatua za makundi zile pale. Okay, nini kikubwa? Kikubwa ziende kwanza, tuwe wa kweli. Ukiamini kwenye uwekezaji, maana yake umeamini kwenye mafanikio. Ukiamini kwenye uwekezaji, umeamini kwenye mafanikio. Hakuna kitu, hakuna mtu, si taasisi wala shirika wala mtu binafsi au sekta binafsi ambayo iliwahi kufanikiwa bila kufanya uwekezaji. Na uwekezaji lazima uendane na tija, yaani wakati, sehemu, na mtu sahihi. Wakati maana yake kipindi hiki mpira unataka nini au mchezo husika unataka nini. Wakati ndo nimeuzungumza, si ndio? Nikizungumzia eneo au sehemu au pahala au ukanda, Afrika inataka nini? Inataka kina nani? Alafu unaleta nani kwenye nini? Yes. Ukishaweza hivyo, kunatakiwa sasa kuwe na muendelezo, consistency. Alafu kunatakiwa quality kwa maana ya ubora. We good? Kama Tanzania within 4 years, within 4 years tumeweza kuwa na ma MVP watatu. Within 4 years tumeweza kuwa na ma MVP watatu wa Ivory Coast. Nchi chache Afrika zilizo qualify kombe la dunia saa hii tunaongea. Nchi ambayo imeweza kumiliki Didier Drogba, Yaya Toure, Didier Zokora, Solomon Kalou, Gervinho, Amadi Sahi na wengineo kina Kolo na whatever. Hiyo ni hatua kubwa sana bro. Kumpata MVP wa Ivory Coast, watu ambao Ulaya, mataifa ambayo yanafikiriwa tutawapata lini? Yaani Ulaya yenyewe wanawafikiria wale tutawapata lini? Sisi tunao ma MVP wao.
Kapita Azizi Stefan Ki kwa mafanikio, ndio maana ameweza kuwa MVP kwetu, top scorer, ameweza kuwa best midfielder na kuipa mataji, yes of course, na kuweza kuwapa Yanga mataji manne.
Ndani ya msimu mmoja.
Tumeifuta hiyo ya kwanza eh? Tayari imekaa pale. Haya, amekuja Pacome. Niambie, achana tu nakuja. Performance ya Pacome iko wapi?
Iko juu sana.
Pale pale kabisa, no doubt. We got. Haya, saa hii tunaye Chanchazi ya Hoa. Huyu alikuwa ni MVP wa mashabiki tu, lakini ameweza kuwa top scorer kwenye ligi yetu na ni kiungo ambaye so far hajapewa sifa na kukubalika na mashabiki wake wakianzia hao hao wa Simba hao, lakini ndio mchezaji aliyecontribute zaidi kwenye msimu wetu ulioisha 24-25.
Yes, wa timu yake. Alipita Tape Edinho
Thank you very much indeed. We good. Haya, alipita hapa Essomba Onana kutoka Kamerun, alikuwa MVP.
kwenye ligi ya Rwanda.
Vipi kuhusiana na Okejepha na kawekwa benchi na kijana kutoka mkoani Singida, Yusuf Kagoma?
MVP wa Nigeria.
Yaani former MVP wa Nigeria kwa JJ Austin Okocha, George Finidi. Umeelewa vizuri? Uche Okechukwu, Sunday Oliseh, Taribo West, Babangida Baba Yalo, George Finidi, bro, Rashidi Yekini, Victor Ikpeba, Nwankwo Kanu. Mzigo huo unauona kidogo au? Steven Okesh, wewe Emmanuel Amunike amewahi kuwa kocha wetu hapa Tanzania. Midfield hiyo imecheza Barcelona. Sunday Oliseh namba 8 juu pale, wewe. Jaza namna hii. Okejepha huyo aliyezaliwa hapo Nigeria kala ubao kwa Yusuf Kagoma. Wewe unaona hiyo ngazi iko wapi? Upo bro?
Tuko sawa.
Haya, kipa namba 1 wa Mali,
Djigui Diarra.
kipa namba 1 wa Guinea.
Musa Pinpin Camara.
Naumwa hivi, yani kuna damu ya furaha, damu ya furaha inachuruzika kwenye moyo wangu, inaenda kwenye mishipa zile veins. Umeelewa vizuri? Unaona nimbo hivi hivi, yani mishipa inacheka namna hivi, nyweleo vina sisimko, wanasema goosebumps.
Yes. Ubongo unafurahi.
Lazima taarifa ianzie huku, ije kwenye moyo na mishipa itembee, ndo zinatoka hizo goosebumps. Naongea kwa kutamba, naongea kwa furaha.
Kwa kuvimba.
I'm so proud. Singida ndio ina kocha wa pekee mwenye taji la ligi kuu nchini Tanzania, Emmanuel, yani nalia hivi.
Umekuwa ukisisitiza sana hili.
Singida Black Stars, Ibenge aliyoyafanya Afrika. Wow. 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 Haya, kuna Falls saa hii, kuna Pantev. We good. Lakini kumbuka Marcio Maximo, kocha wa pekee alioingiza Tanzania kwenye top 100 kipindi hicho kwenye rank Taifa Stars. Yuko KMC. Just imagine mchezaji ambaye yupo top scorer wa muda wote top 5, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C, yupo Singida. Khalid Aucho, Gor Mahia ya Kenya, we good from Uganda, eh? Sawa eh? Serbia 2 years and a half akihudumu kule. Misri, we good. Yanga Africa top 4 times consecutive champions yupo Singida. Naumwa hivi.
Kwa hapo kwa Singida, kuna siku tulizungumza na msemaji wao Hussein Masanza akasema Singida Black Stars wakishindwa kufanya vizuri msimu huu, kuna watu watatu wa kuangushiwa mzigo wa lawama. Wa kwanza ni Miguel Gamondi, wa pili ni Clatous Chota Chama na watatu ni Khalid Aucho. Na aliwataja hivyo kwa ranks.
Sasa
Akasema baada ya hapo wachezaji wote waliobaki wanawekwa kundi moja.
unaona kinachoendelea? Yaani faida walionayo Singida, wana long term plan project, alafu at the same time wameona kuna hii short term plan. Ukishakuwa na ngazi na hadhi ya aina ya wachezaji wale, lazima utake sasa, alafu baadaye unaboresha taratibu. Ndio maana lazima walete wale kina Chama, kina Aucho, experience players wale.
Kina Elvis pia, kina Maurice Chukwu wako pale.
Asante. Barikiwe sana. Alafu wakati huo una project ya muda mfupi unainyatia namna hii. Nyui, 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 you see? So kwangu mimi najivunia kuwa moja wa Tanzania ambao nipo kwenye soka saa hii, nazungumzia mpira na kwa wenye weledi. I'm so proud. Afu nashuhudia vyuma kama hivyo nchini kwetu.
Na upo karibu kabisa kushuhudia historia mpya, timu nne zikiingia makundi kwa mara ya kwanza.
Yaani unajua kuna muda unaweza kutoka majasho ya furaha, yani yananukia.
Au machozi ya furaha kabisa.
Kabisa.
Machozi nishachuruzika kwenye damu, imeenda imecheka, imetoka na veins. Yaani mimi najivunia soka naliona na mambo yanayoendelea nayaona, mafanikio najivunia, na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Kuwa na Watanzania watatu ambao wapo kwenye position tofauti tofauti FIFA. Wewe, niache bwana.
FIFA, shirikisho la soka ulimwenguni.
Niache. Kijana anatafuta miaka 40 afu mjumbe wa kamati ya vilabu barani duniani, sio bara duniani, FIFA Health
Kwa Afrika ni mwenyekiti.
waasa. Yaani klabu zote chairman yeye. Yaani unafikiri imekuja tu ile. Yaani imekuja from wapi? Kwa naomba niache kidogo eneo hilo. Yes.
Sawa, tunakwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Nsingizini kule nchini Eswatini. So far hawajawahi kukutana, ni timu ambazo zinakwenda kukutana kwa mara ya kwanza. Na Simba wana meneja mkuu mpya ambaye ametokea ukanda huo huo wa kusini mwa Afrika. Hii inakwenda kuwa rahisi kiasi gani au inakwenda kuwa ngumu kiasi gani kwa Simba kuweza kupata matokeo kiwepesi katika mchezo huu?
Simba tumemuimba miaka 5-6 kwamba mwaka robo. Last year akimpata kocha Fadlu ambaye alitoka kama kocha msaidizi alipotoka, ameitoa Simba nafasi ya tatu mpaka kwenda kuwa title contender mechi ya mwisho.
Yes.
Na alipoteza dhidi ya timu bora. Sio tu kapoteza dhidi ya timu.
Bora.
Thank you very much indeed. Lakini Simba imetoka kuitwa mwaka robo mpaka finalist wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba imetoka haina top scorer mpaka imempata top scorer ambaye ni kiungo. Simba imetoka mara ya mwisho kumtoa kipa bora Aishi Salum Manula mpaka kuja kwa Kamara Pinpin. Wewe unaelewa nini hapo? Uogopi, utaki kimbia. Kutoka kuingia kuvuka na watu wa maana kina Nkana Red Devils yuko anawapiga anavyotaka, anaingia group stage, anaenda robo na mambo mengine, ashindwe kuvuka kwa Eswatini. Kwani unafikiri watu wanavaa magwanda hapa, kuna mambo ya ufalme hapa, sio wale wanapigika kama ngoma. Yaani mimi I got no doubt with Simba, Singida, Azam na Dar es Salaam Young Africa, timu ambayo ni bora kabisa kwa sasa Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Young Africa. I wish all the best hizo timu zote nne, na naamini Mwenyezi Mungu yupo na sisi na jitihada zinafanyika, maarifa, watu wanaendelea na ushirikiano na Mwenyezi Mungu anaangaza watu wanapotafuta. Tumepata muda wa kukitunza na kukiboresha, kusogea juu zaidi. Consistency. Do you remember I told you, eh? Imeisha hiyo.
Tumalize na Young Africans. Kocha msaidizi kutoka nchini Malawi Patrick Mabedi ameingizwa kwenye benchi la ufundi la Young Africans, lakini pia wanakwenda kukutana na timu ambayo ipo sehemu ambayo ametoka yeye. Hii ina faida gani kwa upande wa Young Africans?
Zamani tulikuwa tuna soka fulani kivuli, kocha msaidizi kama fashion tu, kama pambo,
Yupo yupo, hana kazi.
ila nakupa science ndogo sana afu utaendelea wewe kuifanyia kazi. Nilianza kuona tija hiyo wakati Yanga walivyokuwa na Nabi pamoja na Cedric Kaze.
Cedric Kaze.
Nabi alisema mimi sina uwezo mzuri sana wa kuhakikisha na ulinzi mahiri. Yanga ilikuwa kuna kipindi Nabi sio aliumwa sio alisafiri, wakamwachiaga Cedric Kaze kule Kongo na Mazembe.
Yes. Na Mazembe moja tu alifunga Farid Musa.
Yanga ikafunga goli hili. Yanga mpira wao wakiwa na kaba wao. Yule Cedric Kaze ukimwambia nifundishie kukaba.
Hawachomoki wale.
We. Kocha huyu mzuri anacheza direct football, mpira ukae sana mguuni. Yanga wamehitaji chachu ya kuongeza nguvu ya umahiri fulani hivi. Leta kocha mwenye experience, mwenye uwezo wa kufundisha kudominate mchezo. That's it. The only thing ambayo kwa amemiss Yanga ni hiyo tu. Yanga walikuwa na create nafasi, Yanga wanafunga magoli. Yanga hawajaruhusu hata goli moja so far. Tuko sahihi?
Yes. Wameruhusu goli moja, walijifunga kule Rwanda kwenye mchezo wa kirafiki.
Nianze tena. Na wameji? Yaani watu wamekaba mpaka wameona wafunge wao. Uogopi. Sasa leta mtu ambaye anapenda kucheka na mpira, yani mnachekelea namna hii.
Hawajawahi.
Na historia inasema Malawi, si ndio? Malawi kwa Tanzania tunapakana nao na Ruvuma, Songea.
Mbeya Kyela.
Kote hadi Ruvuma pia. Ndio maana wanaonekana Wanyasa ni watu wa Songea. Au hujui hilo?
Watu
Sasa Songea na Mbeya kuna bahati ya kupata mawinga hatari kina Ulimboka Mwakingwe, sawa, Steven Mapunda Garincha.
Mwakingwe, yes.
Sasa wale wote wale wa Malawi wale kinecha, yani majirani tukikaa nao tunafanana tabia na mienendo.
Sawa sawa. Hadi lugha tunakuwa.
Umeelewa eh? Thank you very much. Mpira upo. Kwa yule amekuja kuleta raha. Na raha Yanga wanazo, yani resources wanazo. Wanazitumiaje? Watu wanataka madangashe. Dumbia yule simshamuita AI wakati timu haiendi. Sasa mfikiri kocha huyu kaja.
Ushaanza kuogopa sasa. Sasa no, usiogope, relax. Tutaipata raha ambayo tunaitaraji kama Watanzania, hususan sisi wadau wa soka, lakini specific wale wadau na mashabiki wa klabu ya nini? Dar es Salaam Yanga Afrika. Kocha amekuja kuongeza ujuzi, ndio maana ya faida ya kuwa na kocha msaidizi ambaye ana faida. Azam FC ya Dabo ilikuwa na ubora fulani hivi. Ilishika mpaka nafasi ya pili, mnakumbuka?
Yes, walimaliza nafasi ya pili.
Bruno Ferri alikuwa na veti hatari sana na performance nzuri sana kuliko Dabo, lakini Dabo ni balaa mno, ndio maana kulikuwa na combination nzuri. Kocha msaidizi lazima awe mkubwa ili mtengeneze kitu, na ndio maana Nabi siku zote alikuwa akimng'ang'ania nani? Cedric Kaze, kaenda naye mpaka Afrika Kusini.
Gamondi yuko na
Na kama uamini hilo, mzee Hansi Flick unamkumbuka? Alikuwa anaondokaga na Charles Boniface Mkwasa kokote anapokwenda, hadi aliondokaga naye nje ya mipaka ya Tanzania. Anaitwa JUSTINE KESSY 92.5. Karibu.
Na swali moja.
Karibu.
Hii mashabiki wa Yanga wao hawamtaki labda Folz, ukisoma kwenye komenti zao, na nyinyi kuna baadhi ya wachambuzi inaonekana kama mnawaambia Yanga Folz ni mzuri, lakini pia kuna wachambuzi wao wamejinasibu wanasema kocha hamna kitu.
Very good question. Kuna wachambuzi na wadau wa soka. Tuendelee kujifunza kuelewa, kutofautisha. Naweka vitu hivi vinne leo. Leo tu natoa vinne. Kuna wanahabari za michezo.
Yes.
Hawa wanajenga hoja na kutaarifu. Kuna kujenga hoja na kutaarifu.
Utaarifu umma.
Alafu kuna wanahabari za michezo, hawa wana uwezo wa kuhabarisha na kutengeneza story, kucreate story, kuandaa maudhui. Alafu kuna wachambuzi wa michezo. Mimi ni mchambuzi wa michezo, sio football peke yake. Ndio maana mtangazaji bora wa basketball mwaka wa 3 mfululizo, na cheti nimepewa juzi baada ya ligi kuisha.
Just in case.
Kama hujajaza hapo, mimi ni afisa habari wa chama cha basketball Dar es Salaam. Hapa tumeelewana vizuri. Kwa kuna wanahabari za michezo na wachambuzi wa michezo. Alafu kuna wadau wa soka. Wachambuzi wengi, sisemi nani nimeai nihusu, wengi tuliopo, wengi ni wadau wa soka. Yaani watu wana hisia zao, wana matakwa yao, hawajajikita zaidi kimichezo. Hawapo zaidi kisoka, wapo kwenye mitazamo yao na haikatazwi. Yaani huyo usimlaumu, na yupo mshabiki. Yupo mshabiki. Kwa mshabiki mimi siwezi kumjadili. Yeye anachotaka ni kile ambacho anatarajia kutoka kwenye timu yake. Ila hawa wadau wa michezo hawa wanajificha kwenye kivuli cha uchambuzi, lakini bado na yeye anashabiana na huyu. Tofauti yao yeye kidogo ana taaluma na amepata nafasi. Ndio maana wapo mashabiki wana uwezo wa kuchambua na wako very smart. Mziwanda yupo Simba, mdada yule.
Yes, Kings Wanda.
Sawa eh? Yupo Kevo pia Yanga. Nimetaja tu wawili kwa sasa. Sitaki kuhangaika sana na watu wengi. Kwa mjue kutofautisha mdau wa football na mchambuzi wa michezo. Unamwona Geoffrey? Yule ni mchambuzi wa michezo. Ambangile mtaalamu wa soka, ndio maana mwalimu.
Mwalimu, yes.
Amejikita zaidi kwenye soka, utaalamu. Yani hata sisi wachambuzi pia tumegawanyika. Mimi nazungumzia scenarios, yani system, umeelewa eh? Wachezaji bora, timu gani ifanyeje, mitindo, mfumo, structure, uchumi, umeelewa vizuri, lifestyle, mtindo wa football na uwezo wa kuuzungumza. Ndio maana mimi naweza kaongelea kuhusiana na mashirikisho, vyama, uchumi, umeelewa? Naweza kaongelea mchezaji huyu anafaa acheze na huyu. Thank you very much. Lifestyle. Lakini Ambangile mimi siwezi kukaa naye kuchambua 442 top pivot sio nini. No, mimi siwezi kuni ushaikuta hata siku moja nasema hivi. No way. Mimi nikwambia sajili hii ni bora kwa sababu Yanga wapo na mfumo huu. Kwa kipindi hiki wakimtumia huyu mpaka hapa. Unaona hiyo?
Faida au
Hiyo sasa hiyo ni plan. Kuna project zile long term plan na short term plan. Huyu atakuja kwa ajili ya objective hii na ile dede, hiyo ndio mambo yangu. Kwa tusichanganye sana. Na hii inawaponza mnavyowauliza maswali nyinyi ambao ni online host. Kuna maswali mkiwauliza mnachanganya. Justin natakiwa nimuulize nini? Unaona mimi ukiniuliza kocha Folz, mimi nafahamu kwa sababu hiki kitu kimemkuta Nabi alivyopewa short term plan ya miaka 4 ambayo tayari Senzo alishatolewa Simba, Akaja wakaichora yale ile miaka 4 ambayo Simba alibeba na Yanga naye amebeba. Senzo mchoro wake ule. Sasa Simba walifeli kwenda kutoka kwenye ule mchoro wa mpango wa muda mfupi kwenda kwenye mpango wa muda mrefu. Walimleta mzee alikuwa Robertinho Objective. Kwa sababu kwa nini ilikuwa inacheza pira gimbi? Kwa sababu anaogopa kutokupoteza ile cream ya Simba ya matokeo ambayo alikuta. Alafu at the same time anatakiwa aandae kina Sheva, kina Miraji ya Thumani wale kina Miquissone, wale sijui baadaye akaja Banda, akaletoa Nyoni Duncan, sijui Perfect nini Chikwende, kina Sako. Hawa ilikuwa ni project ya muda mrefu. Sasa watu wakiangalia nyota wale mahiri, wameletwa kiboko. Mbona watembei? No, lazima tuvue ile Patrick Aussems itoke.
Uchebe itoke kwenye timu yetu.
Yes, ndicho ambacho Nabi msimu wa kwanza aliteleza nayo ya Nabi. Gamondi akaongeza nguvu kidogo, akaletoa Pacome, akaletoa Yao Kouassi Attohoula, akaletoa Maxi, akaongeza speed kidogo, anafanya high pressing, wanakaa sana huko, lele lele hayupo Mayele, lakini timu inacheza. Msimu uliofuata akaambiwa tunataka project ya muda mrefu. Ndio ile iliyosuasua ile mlioiona. Timu inapata goli kwa tabu, haijakaa vizuri, anaonekana sijui shisha zilikuwa zinaliwa tangu Nabi. Lakini zimekuja kuonekana kwa Gamondi. Ni kutafuta tu mabaya ili uoanishe, uitie pressure uongozi. So Falls, thank you.
Ukitaka kumuua mbwa mtafutie jina baya.
Kwa Falls ni mpango wa muda mrefu. Kwa lazima kuwe na hatua, na kwenye hatua siku zote kuna maumivu. Jambo lolote ambalo lina mabadiliko lina maumivu. Mimi leo nikikwambieni nyie bwana, mimi sifanyi tena interview mchana, nafanya interview saa 8 usiku. Lazima itawauma. Naitwa JUSTINE KESSY.
Shukran sana Kessy, lakini posti yako ya siku 6 zilizopita kuhusiana na kile ambacho ulikiandika kuhusiana na mwalimu wa Young Africans, nadhani mashabiki wengi sasa watakuwa wameshafahamu ni kitu gani ambacho viongozi wao pia wanakilenga.
Kocha hajawahi maliza siku 13 na wachezaji wakiwa wametimia wote 23.
Siku 13 chini ya wiki 2,
Hajawahi kufikisha. Yaani amewahi kukaa nao siku 10 tu wakiwa wametimia, tena mara hizi mbili. Yaani siku 10 mara moja, siku 13 mara moja, wakakaa siku 12 mara moja. Ndio walikuwa wametimia ile whoop.
hata wiki 2 hazijaisha.
Hajawahi kumaliza wiki. Sasa ukijumlisha siku 30 hazitimii.
Yes, hazitimii.
Huwezi kumuuliza chochote. Timu inatakiwa itengenezwe siku 90.
Miezi 3.
90 days. Yes.
Gamondi pia aliomba
Gamondi alipoteza na Simba ngao ya jamii Tanga. Watu wakamwambia bana, ngao tupotezagi sisi, Mayele anaweka.
ilikuwaje?
Akasema mimi sijafungwa na Simba, ni changamoto ya mikwaju ya penalty. Naomba nikutane nao Novemba, miezi mitatu baadaye.
Mtu akala mkono.
Naitwa JUSTINE KESSY 92.5. Tuwe wavumilivu, mbarikiwe sana.
Bwana, shukrani sana.